Nilikuwa nataka mtu juu nimekaa miaka mingi sana, 15 years.
15 years.
Akuwe mtu very smart. Mimi napenda mtu mwenye ako smart. Mwenye anajua kuoga. Yeah.
Unataka mtu anajua kuoga?
Lakini mi nafanya kazi mwenye ataniruhusu nisomeze watoto wangu, alafu hiyo ingine itakuja baadaye. Bora tunasikizana.
Oh, unataka mtu wewe uko na kazi, uendelee kuchapa kazi, usomeshe watoto, alafu after hapo ndio hiyo mambo ingine iendelee. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Hehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Unaitwa Lucy. Lucy, umetoka wapi?
Kutoka Meru.
Wewe ni Meru? Ehe, nyumbani ushago ni Meru?
Eh, ni Meru.
Haya, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Habari yenu?
Wanasemanga aje?
Muweni.
Muveni, alafu nasema mbee sawa? Mimi najua Kimeru bana. Mimi najuanga kila lugha. So Lucy, uko na miaka ngapi?
37.
Uko na 37 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Embakasi.
Unakaa Embakasi. Embakasi side gani? Juu Embakasi ni kubwa.
Embakasi Village nafanya kazi huko.
Embakasi Village. Utaongeza sauti kidogo, si ndio? So Lucy, do you have maybe a kid?
Niko na watoto watatu.
Uko na watoto watatu. First born ako na miaka ngapi maybe?
Ni mkubwa, wako high school wote.
Watoto wako high school wote? First born ako na miaka ngapi?
Ako 20.
Ako na 20 years. Kijana, msichana?
Kijana.
Aya, ni kijana. Sasa uko nao hapa Nairobi ama wako ushago?
Wako nyumbani na wazazi wangu.
Wako nyumbani na wazazi wako.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Lucy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
Nilikuwa nataka mtu juu nimekaa miaka mingi sana.
Umekaa miaka maybe miaka mingi, miaka kama ngapi hivi?
15 years.
15 years? Wow. He, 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 he. Hapo Embakasi hakuna mtu kashaiona tu unapita kafanya six.
Ah, ni wengi but sijaiona mtu serious.
Oh, watu ni wengi lakini hujaiona mtu serious. 15 years na hapa kuna mtu anakujanga anasema 2 years, anaona amekaa single miaka mingi sana. Sasa fanya hivi Lucy, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Tulikosana na bwana mwenye alikuwa amenioa. Tukaachana ile kuvurugana tu ya familia, angalii watoto hivyo.
So hakuwa responsible maybe angalie watoto.
Eh,
Ehe. Mliachana na yeye ulikuwa umeolekea ukiwa Meru ama hapa Nairobi?
Meru, Meru.
Ulikuwa umeolekea huko Meru. Haya, anasaidianga watoto ama wewe ndio unashughulikia?
Mimi ndio nimewashughulikia hiyo miaka yote 15 years peke yangu.
Oh, wewe ndio umewashughulikia hiyo miaka yote. Ehe. Sasa fanya hivi Lucy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nataka kutoka 40 to 45.
Haya, 40 to 45, qualifications zingine maybe.
Akuwe mtu very smart. Mimi napenda mtu mwenye ako smart. Mwenye anajua kuoga. Yeah.
Unataka mtu anajua kuoga, mtu mwenye ako smart.
Smart na mwenye anajua maana ya mwanamke.
Mtu mwenye ako smart, anajua kuoga, 40 to 45 na anajua maana ya mwanamke. Ehe. Guys maze, unasikia venye Lucy anasema kama uko hapo nje uko 40 years and above, unajua kuoga, uko msafi, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Lucy ameweza, ni connect naye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Yes.
Any last word maybe, jambo la mwisho?
La mwisho mwenye nitapata akuwe mtu mwenye si mtu mkora. Nataka mtu serious juu hiyo miaka yote nimekaa si miaka kidogo. So nataka mtu mwenye tutaishi na yeye Lakini mi nafanya kazi, mwenye ataniruhusu nisomeze watoto wangu, alafu hiyo ingine itakuja baadaye. Bora tunasikizana.
Oh, unataka mtu, wewe uko na kazi, uendelee kuchapa kazi, usomeshe watoto, alafu after hapo ndio hiyo mambo ingine iendelee.
Juu watoto wangu ni wakubwa, siwezi sema atanioa na wao ni wakubwa.
Oh, unataka usomeshe watoto, alafu wakishamaliza kusoma, hao waendelee na life yao, alafu sasa wewe yani ukienda kuoleka ukuwe peke yako, uende nao.
Nikuwe peke yangu ama mtu mwenye ako na watoto na hana bibi. Hiyo itakuwa sawa, lakini si wadogo.
Oh, hutaki wale vijana wadogo. Unataka ule mtu mwenye, hutaki kupea mtu gharama?
Kwa saa hii hapana. Labda mimi anisaidie. Na ama atakuwa ataweza kuwalea ni sawa. Hiyo si mbaya.
Oh, akitaka kuwalea pia ni sawa. Ehe. Haya, baba huyo ex alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Evans.
Anaitwa Evans. Sasa fanya hivi, ambia Evans jambo la moja la mwisho. Anaweza watch video.
Mi namwambia nashukuru kwa kunipa watoto, nikaitwa mama, hivyo tu.
Wow. Ehe. Unaambia Evans unashukuru sana kwa kukupea watoto.
Nikaitwa mama.
Oh, ukaitwa mama. Alifanya ukaitwa mama. Ehe. Guys, maze, unasikia venye Lucy anasema, kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama umebambika na yeye, inbox teketeke, tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.